Kwani ulisahau na mimi? Oh, sasa ndo nataka kukukumbusha vizuri. Mm. Si tulikuwa tumeongea na wewe on Monday na ukaweka miadi kwamba nikupigie simu on Friday. Sasa ndo nakupigia simu kukukumbusha, hata saa hii ndo natoka kwa nyumba. Tukutane pan tukateshe. Sawa? Sasa nikuulize, umejipangaje kwa sababu leo sirudi nyumbani? Mm. Oh, kwa hivyo ni kulewa? Ah, na utaisana na bei yangu kweli? Unajua mimi nakunywanga kreti tatu. Alafu baada ya hapo unanipatia 3,000 nini kale kamchezo unanipatia 3,000, si ndio? Karaundi ka kwanza. Mm. Hapana, siwezi kata zaidi hapo. Unajua nyinyi mnapenda kubargain kumbe. Ah, sasa mbona uko hivyo? Basi tufanye hivi, badala ya kuahirisha hiyo kitu, cause nilikuwa nimekungojea sana. Tufanye hivi, crate mbili na nusu, alafu utanipatia 4,500. Mm. Ah, sitakukonga, upa yako ni kulalamika. Na si mimi nitakunini vizuri, si nitakusort vizuri. Mm. Sawa, na unajua leo ni Friday, tunakesha mpaka ache, si ndio? Mm. Alafu usisahau na kishashi. Sawa? Eh, bana, unajua mimi nikiwa kishashi nakuanga niko fiti. Ah, utapenda nakwambia. Sasa nikuulize, wewe pia unalewa? Eh, basi sasa ndio umeingia fomu yangu bana, nakwambia sikudanganyi. Kama wewe ni mtu wa kishashi na hizo vitu za ndomu na kitu na vitu zingine hapo za kuvuruta hivi inaitwa shisha. Oh. Mm. Basi tumeelewana, tumesikizana kwamba mi nitatoka hapa saa 1, alafu by saa 2 sherehe itakuwa imeanza kushika, si ndio? Si unajua uzuri chama inaishanga by 7. Kwa hivyo saa 2, saa 3, saa 4, saa 5 nitakuwa hapo na wewe masaa kadhaa tu na wewe, lakini usiogope, masaa kadhaa ni mpaka che. Eh, bana, leo lazima tupatishike kiasi na tuburudike, tuachilie mapresha. Tunasema bibi anakutesa. Mimi niko hapa na kufariji mbaya sana. Wachana na huyo bibi mwenye nakupatia mapresha. Mimi sipatianangi mapresha. Eh, bana. Sitaki useme kwa depression. Ukisema kwa depression tutatoa wapi unga bana? Sinakulinda kama mboni ya jicho langu bani. Eh. Sawa, sikatili kameiva. Na ningependa usubscribe hapa kwa hii kitu hii unaiona. Alafu usione hii kitu peke yako, ushare, ulike, ucomment na alafu ufikishie wengine ili hata wao wakapate kusikia vile katilu kameiva. Situonane kwenye hicho kipindi kingine kinakuja, nitakuletea mambo.